Naam, karibu sana kwenye Pitapita za kwangu kwa kiduchu tu tupate kujua nilifika maeneo yepi. Naam, nianzie katika eneo ambalo basi nilianzia pale eneo la Chebunyo. Chebunyo iko kule Chepalungu. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Naam, eneo la kule Chebunyo, jamaa mmoja wa hapa alisutwa na mwenzake kwa kutumia hela alizomkopa kutoa mchango katika boma la hapa ili kumvutia binti wa familia hiyo. Habari zinasema kuwa jamaa huyo alimlia rafiki yake amkopeshe hela akidai amepatwa na dharura. Baadaye rafiki alimpata jamaa huyo akitoa hela hizo alizompa katika harambee. Yaani wewe unakopa pesa, wewe ndio utoe kwa harambee ndio umfurahishe mwanadada. Wandugu, siku hizi sijui kuna nini. Yaani mwingine jana nikakujuza aliiba marashi kwa duka ili afurahishe mwanadada. Sasa huyu naye anakopa pesa atoe kwa harambee. Na sasa hizo mtu hajaingia box. Haya, unatoa alafu lilie chooni peke yako. Naam, yalifanyika wapi? Eneo la Chepalungu. Ukitoka kule basi wacha nirudi hapa Nairobi, Karen ama ni Karen, ambapo basi kuna kaka mmoja wa hapa alimtema mchumba wake baada ya kugundua alimtumia makachero, Men in Black, kuchunguza iwapo alikuwa na uhusiano na mwanamke yeyote. Wawili hao walipatana kwenye mitandao ya kijamii na uhusiano baina yao ukanoga. Baada ya miezi kadhaa, jamaa aliamua kumuoa demu huyo, na hata hivyo mpango wa kufunga pingu za maisha uliingia dosari jamaa alipogundua mwanadada huyo anamchunguza kupitia kwa marafiki zake mtandaoni. Siku ya kioja, jamaa alipofunguka alipomwalika demu huyo kwa kikao cha ana kwa ana, akasema nimegundua unanichunguza, umekuwa ukinitumia makachero. Yani okay, kuchunguza mtu ni vibaya, lakini unachunguza kutumia watu ndio upate kujua kama ni mwaminifu. Anyway, alifanya vizuri ama vibaya? Na je, wewe unaweza fanya hivyo? Na unaweza kataa mtu juu amekutumia makachero na juu mmepatana mtandaoni, anataka kujua zaidi. Anyway, alifanya vibaya ama vizuri? Tafakari zaidi. Nimalizie eneo la kule Cheni kule Chuka, ambapo basi kalameni mmoja wa hapa alikabiliwa vikali na wakwe zake kwa kumnyima mkewe ruhusa ya kwenda kwao akahudhuria mazishi ya mjomba wake. Habari zinasema kwamba wazazi wa kidosho huyo walishtuka binti yao alipokosa hafla hiyo, wakataka kujua sababu. Mwanadada huyo hakuficha, alifunguka jinsi mumewe amemgeuza mtumwa na akamwambia usiende. Yaani anamkazia mpaka kwenda kwa mazishi kwao. Ai, wakasema hii ni kumkalia chapati vipi? Anyway, ni katika Pitapita za kwangu. Nini inaweza kafanya mume anamzuia mke wake kutoka? Kwani ni kuwa insecure ama? Haya, semi kitu. VMM ukipenda Victor Mado Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Wasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.